بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده سبحانه وتعالى وهو للحمد أهل، ونشكره وهو على كل شيء قدير. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، إخوة الإيمان، أحييكم بتحية الإسلام، تحية من عند الله سبحانه وتعالى، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نسأل الله تبارك وتعالى أن يجعلنا ممن تنزل عليهم السكينة وتحفهم الملائكة وتغشاهم رحمة ويذكرهم الله في من عنده. آمين آمين آمين. Ndugu zangu, ha qad madha min Ramadhani thuluthahu wama baqiya illa thuluth. Tahamaki kufumba na kufumbua, thuluthi mbili ya Ramadhani imeshaondoka. Hivi sasa ibakia thuluthi moja. Ama kwa wale wote ambao wanamwamini Allah kisawasawa na watiifu wa kweli kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika kutekeleza maagizo ya Mola mtukufu, ama anakuwa ni mwenye kuwa na tathmini na hatimaye kuwa na huzuni anapojikuta kwamba bado hakufanya inavyostahiki na mwezi unakwenda zake, na hajui sisi hapa tulipo anwadiu Ramadan au yuwadiuna Ramadhana. Je, tunauaga mwezi huu au mwezi unatuaga sisi? Hatujui masini ya Mungu. Kuaga mwezi wa Ramadhani, pengine wewe basi tena Ramadhani hii ndio yako, huipate nyingine tena, ndio umeaga Ramadhani yenyewe inatuaga, basi yawezekana pengine ukadiriki tena Ramadhani ijayo ukawepo, lakini hatujui mimi na wewe tutadiriki tena Ramadhani nyingine au sivyo, hatujui. Kwa hivyo akiwa na picha kama hii, basi kwake yeye huzuni inakuwa ni kubwa zaidi, tafakuri inakuwa ni kubwa sana. Waumini, katuonyesha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa vitendo na maneno umuhimu wa jitihada zaidi katika Ramadhani, lakini zaidi zaidi kwenye kumi la mwisho juhudi iwe ni kubwa sana. Katuonyesha hili Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bi Aisha anasema kana Rasulullah sallallahu yajitahidu fi Ramadhana ma la yajitahidu fi ghairihi, alikuwa akifanya juhudi kubwa katika Ramadhani, juhudi ambayo hakuifanya katika miezi mingine isiyokuwa Ramadhani. Wayajtahidu fil ashr al-akhir minhu ma la yajtahidu fi ghairihi, na akijitahidi kwenye kumi la mwisho wa Ramadhani, jitihada ambayo hakuifanya katika makumi mawili yaliyopita, maana hapa imezidi zaidi. Annahu, yeye Mtume salama, idha dakhala al-ashr al-awakhir min Ramadan ahya layla wa ayqadha ahla wa shadda mi'zara. Katika riwaya nyingine wajadda wa shadda mi'zara. Kumi la mwisho linapoingia anahuisha usiku, anaamsha watu wake. Ina maana kama huko alikuwa anakesha, basi kumi la mwisho usiku wake anakesha zaidi, ama kulala inakuwa ni kidogo sana. Qumil laila illa qalila nisfahu au inqus minhu qalila au zid alayhi warattilil qur'ana tartila. Kwa hiyo kwenye kumi la mwisho sehemu ya usiku kwake kuwa macho ni kubwa zaidi, kupumzika ni kidogo sana. Na hayo hayafanyi akiwa peke yake, anahuisha usiku, lakini anaamsha watu wake, na yeye anapania kweli kweli, kiasi ambacho ile halali ambayo tumeruhusiwa usiku wa Ramadhan, basi yeye pia kwake yeye anajinyima, anaiacha akiingia itikafu. Ukishaingia itikafu, miongoni mwa sharti zake ni kutokuwa na mubashara na wale wakezo. Kwa hiyo hili analisamehe kwenye kumi la mwisho la mwezi mtukufu Ramadhani. Hii yote yanaonyesha namna gani mimi na wewe tunapaswa kuwa katika kumi hili. Dalili za wewe kwamba umefanikiwa Ramadhani yako ni kiasi gani juhudi yako inakuwa pevu na inaongezeka kadiri ukienda mwisho. Kwa hivyo ni tathmini ya kila mmoja, jiangalie ana juhudi gani kuelekea kilele cha Ramadhani. Ikiwa ana wepesi wa mapungufu kufanya kheri anapungua zaidi, tatizo. Ikiwa na ziada, basi ni miongoni mwa neema nzuri, ajitahidi aongeze juhudi zaidi. Ndugu zangu, sisi ni waja wahitaji. Mola mtukufu katupa fursa hii, tutumie vizuri fursa hii tuweze kufanikiwa, tusiondoke yaliyokuwa tumelaaniwa. Tukiendelea na tafsiri ya Qur'ani, suratu Yusuf, aya tunaondokea leo ni katika ukurasa wa 248 wa hii tafsiri tuliokuwa nayo, Al-Mukhtasar fi Tafsiri al-Quran. Aya ni aya nambari 104. Allah anasema, wama tasaluhum alayhi min ajrin in huwa illa dhikrun lilalamin. Nyuma Allah anasema, wama aktharu nnasi walau harasta bimuminin, na si wengi miongoni mwa watu hata kama utafanya pupa kiasi gani, si wenye kuamini. Sasa aya inayokuja, kwa nini wanashindwa kuamini na hali ya kuwa wewe huwaendei wao ukawataka malipo kwenye ile kazi unaifanya, kwamba unawalingania na wanatoa watoe fedha? Hautaki malipo kwao. Wewe unahitaji usikivu wao, unahitaji macho yao, unahitaji moyo yao, basi hautaki malipo. Sasa kwa nini hawaamini hali ya kuwa wewe hauhitaji malipo kwao? Ndipo Allah anaposema wama tasaluhum alayhi min ajrin, na wala wewe Muhammad salama huwaombi wao malipo, hutaki kwa wao malipo. In huwa illa dhikrun lilalamina, haikuwa hiyo Qur'ani, hayakuwa hayo unayowalingania wao kwayo isipokuwa ni ukumbusho unaohusu wanadamu wote, walimwengu wote. In huwa illa dhikrun lilalamina, haikuwa hiyo Qur'ani ambayo wewe unawakumbusha kwayo ila ni ukumbusho kwa walimwengu wote. Kwa hivyo wewe hauhitaji malipo kwao, unachohitaji ni usikivu wao tu, unahitaji umakini wao, basi uwepo wao wa kusikiliza ndio kwao unaohitaji ili wapate kuongoka, lakini huhitaji mali zao wakupe ndio wao wapate kuongoka. Kwa nini basi unashindwa kuamini? Kazi yenyewe hawahitaji, hawatoi fedha chochote, ni wenyewe tu, faida ni yao, hawatoi pesa. Kwa nini unashindwa kuamini? Ndio wama tasaluhum alayhi min ajrin, wewe huwaombi wao kwa kazi hiyo unaifanya malipo yoyote. In huwa illa dhikrun lilalamina, haikuwa hiyo isipokuwa ni makumbusho, ni mawaidha kwa walimwengu wote. Anasema katika tafsiri, walau aqalu la amanu bika, kama wanadamu watatumia vyema akili zao, wasitumie hawa ya nafsi zao, basi wangelikuamini wewe Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wangelikuamini. Kwa nini? Liannaka, kwa sababu wewe Muhammad, lam tatlubu minhum ayuha rasul, wewe Muhammad hukutafuta kwa wao ala alqurani, kwa hii Qurani hii, wala ala matad'uuhum ilayhi thawaban, wala yote ambayo unawalingania kwao hukutaraji, hukutafuta malipo kwao. Kwa nini unashinda kuamini? Hukutaka malipo yoyote kwa Qurani hii, wala unachowalingania hujataka malipo yoyote.
Basi wangetumia akili vizuri, wakatafakari kweli kweli, wangekuamini wote. Lakini maskini ya Mungu hawatumii akili zao, wanatumia zaidi matamanio ya nafsi zao, wanashindwa kukuamini. Falaisa alquranu illa tadhkiratan lijamii nnasi, haikuwa Qur'ani isipokuwa ni ukumbusho kwa watu wote. Fadhakkir bilqurani man yakhafu waidi, kumbusha kwa Qur'ani kila ambaye anaogopa siku ya makemeo, siku ya hatari, siku ya Kiyama. Allah anaendelea kusema, na zipo isharati mbalimbali ukiacha wewe Muhammad na Qur'ani hii, zinawapitia wao, yatosha wao kuamini. Dalili za kilimwengu zipo, wanaziona, kuwepo kwa mbingu na ardhi, kuwepo kwa sayari, kuvuma kwa upepo, kuja kwa mvua, kupwa kwa maji na kutoweka, na mfano kama huo. Yote zina alama na dalili za kutosha ambazo binadamu mwenye akili ya sawasawa basi akitafakari anamjua Mola mtukufu. Lakini maskini ya Mungu watu wanapuuza kabisa, hawana habari, wanatazama lakini hawazingatii, wakawa na tafakuri ya kweli. Anasema Allah, wakaayin min ayatin fi samawati wal ardi, ni ngapi alama, ni ngapi dalili zilizopo katika mbingu na ardhi, yamuruna alaiha, wao wanazipitia na kuziona alama dalili hizo, wa hum anha mu'riduna, na ili hali wao kwa dalili hizo wanapuuza, hawana haja nazo. Yani hapo Waislamu tunafundisha miongoni mwa dalili ambazo mimi na wewe tuziangalie, tukitafakari kweli kweli, basi tutamtambua Mola na tutakuwa ni wajasiri wa imani kwa hizo. Nazo ni ayatul kaunia, dalili za kilimwengu tulizokuwa nazo, tunazozishuhudia na kuziona. Anasema wakathiratun hiya alayatu adala ala tauhidi, na nyingi hizo ni aya au dalili zenye kuonesha ya kumpekesha Allah tabaraka wa taala. Mabthutha fi samawati wa fil ardhi, zimeenezwa na kutawanywa katika mbingu na katika ardhi. Yamuruna alaiha wa hum an taammuli fiha wal i'tibari biha mu'riduna, lakini wao kwa kuzingatia, kwa kutafakari na kuzingatia dalili hizo, wao wanapuuza. Hatutafakari, hatuzingatii masini ya Mungu, tunaona tu, lakini masini ya Mungu hatuzingatii, tupo tu. Light mwanadamu unaosafiri baharini ukafika katikati ya bahari, unakotoka hukuoni, unakoenda hukuoni, waona maji matupu. Halafu ukakaa kidogo, ukaingiza akilini, ukatafakari mazingira yaliyokuwa ulikuwa nayo na maji yaliyokuelekea pale, hivi imekuwaje? Kwa nini ikawa hivi? Basi hilo tu peke yake latosha wewe kukusogeza ukamjua Mola mtukufu aliyekuumba. Si mambo yaliyokuwa bure bure, mchezo mchezo, yamezuka tu yamekuja. Hapana, yote haya yametengenezwa, yameumbwa. Itoshe wewe umjue Mola mtukufu kupitia mazingira na dalili hizo, umwamini Allah kisawasawa, usimkufuru. Lakini wapi sisi tunapuuza. La yaltafituna ilaiha, watu hawaelekei kwenye dalili hizo wakaziangalia wakatafakari, hawafanyi hivyo. Na huu ni msiba mkubwa sana. Anasema Allah, wama yu'minu aktharuhum billah illa wahum mushrikun, na si wengi wao wanamwamini Allah isipokuwa wengi wao ni washirikina. Aya kama hizi Muislamu unaposikia uwe makini sana. Wama yu'minu aktharuhum billah, na si wengi wanaomwamini Allah illa wahum mushrikun, isipokuwa na wao ni washirikina. Ni lazima ufikiri na chozi likutoke Muislamu kwa aya kama hizi. Hapa Allah anatuonesha kwamba kuna watu tutasali nao, tutafunga nao, watakwenda hija na watafanya mengi ya kheri, lakini si waumini wa kweli, ni washirikina. Si waumini wa kweli, ni washirikina. Wengi wanakuwa ni washirikina, waumini ni wachache sana. Wanaofikia kilele cha imani kweli kweli hasa wanakuwa ni kidogo, na wengi wanakuwa ni washirikina. Ima ni shiriki ndogo au ni shiriki kubwa. Utakaa darsa ili uonekane, ili usifiwe, au mazoea tu, lakini hufanyi kwa ajili ya Mungu moja kwa moja. Au unakaa darsa una lengo lako, Utafunga ili uonekane, utafunga kwa sababu watu wote wamefunga, na mfano kama huo. Ni aina ya shiriki hiyo. Ni shiriki ndogo, lakini ukifa nayo wewe huna kitu, muflis. Lazima uitakase kabla hujaondoka duniani. Wangapi Waislamu tunaishi kama Waislamu lakini bado hatuamini imani yetu? Lazima twende mzimuni. Tuna mwaka kogwa, watu lazima waende kule. Wanafanya nini? Ushirikina tu, kuchinja kuku akaacha na rukaruka, wakutoka mwaga damu ovyo ovyo, alimradi ushirikina, na watu wanakuwa ni wengi sana, ni Waislamu. Wangapi hatuamini maisha yetu, lazima tutegemee viumbe kama sijini mzimu. Wangapi? Wangapi mambo yetu si majumbani, si maofisini, si makazini, tumening'iniza karatasi maalum tukiamini kwamba ile ni kinga. Wangapi? Mbona tuko wengi sana. Wangapi tunavaa mikononi shaba, unaamini kwamba shaba hii inanikinga mimi na shetani muovu, hanipati ibilisi, husda inaniondokea mimi nikivaa shaba hii. Wangapi? Wangapi tunavaa hirizi viunoni, tunavaa hirizi kwenye mikono na shingoni, tukiamini kwamba inatukinga sisi na mabalaa, inatuondoshea balaa na kutuletea neema. Wangapi? Wama yu'minu aktharuhum billah illa wahum mushrikuna, si wengi wenye kuamini Allah isipokuwa wengi wao ni washirikina. Hizi ni aya za Qur'ani Waislamu. Tunaambiwa sisi Waislamu, kila mmoja ajitathmini, ajitazame kwa kweli. Allah anaripoti hapa kwamba wengi ni washirikina, ni wachache sana ambao ni waumini sahihi. Sasa jiangalie uko katika upande gani. Wama yu'minu aktharu nnasi billahi, si wengi miongoni mwa watu wanaomwamini Allah, annahu al-khaliqu ar-raziqu, kwamba Allah ndio muumbaji peke yake na ndiye anayetoa riziki, ni yeye, hakuna mwingine. Al-muhyi al-mumit, anahuisha na kufisha. Illa wahum yaabuduna ma'ahu ghayrahu min al-asnami, wao wanaabudu pamoja na yeye na Mungu mwingine katika masanamu wasiokuwa na manufaa yoyote, wanaamini hivyo. Uislamu tuko wangapi sisi? Sometime tunaamini moto, kwamba moto ndio kila kitu, bila moto hakuna maisha. Tunaamini hivyo na sisi Waislamu. Allah anaruzuku, lakini bado wewe imani yako unajua kwamba yuko mwingine mwenye na Mungu anauruzuku. Unamwamini kiumbe, bila yeye unajua una maisha. Uko tayari kumkufuru Mola kwa sababu yake yeye, kwa sababu bila yeye huna maisha. Wangapi tuko katika sampuli hiyo? Ni alama mbaya, dalili mbaya za kufeli kwetu sisi Waislamu. Wala uthani, masanamu na mizimu. Wayaddauna anna lahu waladan, na watu wanadai kwamba Allah anaye mwana. Subhana, Allah ametakasika, hahitaji mtoto yeye, eti atakuwa na mapungufu asaidiwe na mtoto huyo, hakuna. Wama yanbaghi lirrahmani yakuna lahu walad, haipasi kwa Mungu Allah mwingi wa rehema kuwa na mtoto. Wako wanadai kwamba Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema anaye mtoto, na hawa ni wale Mayahudi na Manaswara duniani ambao ndio wengi wanamwamini Mola mtukufu, lakini washirikina kwa sababu wanasema Isa ni mwana wa Mungu, Uzairi ni mwana wa Mungu, na wanamuona ni Mungu mwana. Kuna Mungu Baba, kuna Mungu Mwana na kuna Mungu Roho Mtakatifu. Utatu wa uungu wao ni ushirikina mkubwa sana. Kwa hivyo mimi na wewe tunaaswa, tunafundishwa Waislamu, imani ya kweli si mchezo, inataka jitihada kweli kweli, na Allah kumuomba sana, na wewe mwenyewe kusoma ukaijua imani yako sahihi iko wapi, hapo utasalimika. Lakini kama ukijiacha ukabakia tu Uislamu wako wa kuzaliwa, ndugu yangu, itatukumba hii kauli, itatukumba. Si wengi wanaoamini isipokuwa ni washirikina. Allah anasema wanadamu hivyo wanajiaminisha vipi kujiacha katika hali kama hiyo, kutojishughulisha na kuijua imani sahihi, wakaona waendelee hivyo hivyo wanapokwenda, wala wana hofu yote, wanajiamini vipi? Anasema afa aminu an ta'tiyahum ghashiyatun min adhabi la, hivyo wao wanajiaminisha ya kwamba hawatojiwa na msiba wenye kugubika na kufunika.
Msiba huo ni sehemu ya adhabu ya Allah tabaraka wa taala. Hivyo wanajiaminisha kwamba hawatojiwa na msiba wa aina hiyo ambao ni sehemu ya adhabu ya Allah ikawagubika wao, au taatiyahum saa, au wanajiaminisha kwamba hakitowajia kiyama tena baghtatan, katika hali ya ghafla, wahum la yashuruna, na hali wao hawatambui, hawana hisia. Jamani, kuna wakati hata kama jambo yaliona, lakini unayo hisia ya jambo lile kuwepo, hisia ya ndani, ufahamu wa ndani kwamba jambo hili lipo, lakini wewe utajiwa na msiba wa adhabu, utajiwa na kiyama ghafla, lakini wala hutambui wala huhisi kwamba kitu hichi kitakuja. Bum, ghafla tu kinakufikia. Kuna mambo unayajua kwa hisia kabla hilo hilo. Kuna mwizi huyo, kuna mwizi huyo, unapata hisia. Hujamuona lakini unapata hisia kwa isharati unazoziona, ima harufu unaisikia sikia, au mgongo mgongo fulani unasikia sikia, au mtu anakwenda kwenda unamuona, unasikia kama mtu anapita, huyu ni binadamu, kuna wizi. Lakini hili swala hakuna hilo, hutambui kitu. Ghafla moja wewe itakujia jambo hilo. Je, unajiaminisha kwa hilo au kwamba unaaminisha kwamba jambo hilo halitokufika wewe? Yani ima kwa hivyo ulivyo ukaadhibiwa hapa duniani, adhabu itakayokuja ghafla, kama tunavyoona duniani mafuriko yanavyokuja, vimbunga, tsunami ambazo zimepita huko nyuma huko, mazingira kama yale, mtu hajui chochote maskini ya Mungu, ghafla moja amelala anashtuka tayari. Hivi karibuni katika jiji la Dodoma, sio ni maeneo gani, tumeshuhudia mpaka leo ukifungua kwenye mitandao unaona namna jamii ilivyotekwa na ikaangamizwa kwa muda mfupi kabisa. Ile asubuhi kabla ya saa 1, muda mchache kabisa, watu eneo lile wote wamefutwa, miji imefutwa, hakuna nyumba tena, wote wamefunikwa na kifusi. Muda mchache kabisa. Afaaminu an ta'tiyahum ghashiyatun min adhabi la au ta'tiyahum saa baghtatan wa hum la yashuruna. Tusijiaminishe hivyo wanadamu. Adhabu inaweza kuja kabla hujafa hapa duniani ukaadhibiwa, lakini ghafla moja atakuja mauti kiyama, ukaondoka ukaenda zako mbele ya Mola, hali ya kuwa umekula hasara kubwa sana. Je, unajiaminisha kwa hilo? Anasema afa amina haulai almushrikuna an ta'tiyahum uquba fi dunya tughmiruhum wa tudhalliluhum. Je, hivyo wanajiaminisha hawa washirikina kutojiwa wao na adhabu hapa duniani itakayowagubika wao na ikawafunika, la yastati'una daf'aha, kiasi ambacho hawezi kuizuia na kuiondosha, au taatiyahum saa, au kujiwa na kiyama fajiatan, ghafla moja, wa hum la yuhisuna biitianiha, hali kwa wao hawahisi kuja kwake, ghafla moja wanavamiwa. Fayastaidu laha, wakajiandaa kwalo au kwa tukio hilo au kwa kiyama. Falidhalika lam yu'minu. Kwa hivyo kwa nini hawakuamini basi? Kwa nini hawaamini? Ina maana wao wanajamisha kwamba haitawafikia hilo, adhabu kama hizo hawatafikia, ndio maana wakashinda kuamini. Waislamu tunaaswa, kama mtu ana chembe element za ushirikina, ima ndogo au kubwa, achane nayo, nafasi yake ni hii. Kiama kikija ukafa, kuna kiama kidogo na kikubwa. Kiama kidogo wewe kutoka roho ukazikwa. Tunazika watu jamani, na katika Ramadhani ambayo tumezika watu sana, na bado Ramadhani haijamalizika na kwenda kileleni hiyo, lakini tumezika watu wengi sana. Je, wewe si miongoni mwa hao watakaokufa? Ni wewe miongoni mwa hao. Mimi peke yangu si chini ya watu wanne nashuhudia kuwazika Ramadhani hii, mwingine na mwingine na mwingine, na misiba mingi, saa 4, saa 7 watu wanazikwa, saa 10 watu wanazikwa. Aghlab ya Ramadhani 4, 7, kwa sababu ile saa 10 ya mazingira yalivyo. Lakini watu wanakufa, hatuoni ili jamani kwamba ni kwetu ni onyo, ni tahadhari, tuwe makini. Lakini wapi, wanadamu mtihani mkubwa, tumejiacha. Qul, Muhammad sema, hadhihi sabili, Hii ndio njia yangu, jamani, tuifuate, tuache ushirikina, tuache mambo yasiyofaa. Qul hadhihi sabili, sema hii ndio njia yangu. Ad'u ila Allah, naita watu kwenda kwa Allah, nalingania viumbe kwenda kwa Allah tabaraka wa taala, ala basira, kwa ujuzi, kwa elimu, si kibubusa, kwa elimu. Ana mimi, wa manittaba'ani, kazi hii naifanya na yoyote anayenifuata mimi. Ana mimi Muhammad salama, wa man, na yeyote yeyote yeyote, si Mwarabu, si Mchina, si Mzungu, si Mfaransa, si Mjerumani, yeyote yeyote, si Mbajuni, si Mshirazi, wote nafasi hii ni yao. Ana waman, na yeyote yeyote, sharti tu wa yote tabaani, anayenifuata mimi. Wa subhanallah, na Allah ametakasika. Allah si muhitaji au hafanani na yeyote, sifa zake ni tukufu, ni aliyepwekeka, asiyekuwa na mwenza, asiyekuwa na msaidizi, hahitaji msaidizi. Subhanallah, ametakasika Allah asiyekuwa na kasoro, asiyeshindwa, atakalo huwa, akiamua hakuna kurejesha. Wama ana minal mushrikina, na mimi si miongoni mwa washirikina. Kwa yeyote anayefanya kazi hii, jambo la kwanza aepukwe na shirki, iwe ndogo iwe kubwa. Kama wewe wasema ana min atbai Muhammad sallallahu, ni miongoni mwa wafuasi wake, jambo la kwanza ondosha shirki katika maisha yako, iwe ndogo iwe kubwa, mpokeshe Mola. Billahi alaikum Waislamu, nakwapeni wallahi, nakwapeni tena Waislamu, hauwezi kuepukwa na shirki kama hujakuwa na maarifa sahihi ya kumjua Mola mtukufu, na ni elimu ya akida, elimu ya tauhidi. Ukiwa nayo hiyo utaweza kujua mbivu na mbichi, lakini maarifa haya haunayo wewe, si rahisi kuepuka shirki. Utaingia ukitaka usitaki, kwa sababu huna maarifa ya kujiepusha nayo. Njia salama ni wewe kuijua tauhidi, kumjua vyema Mola wako. Na hapa ni wajibu wa kila Muislamu, ni wajibu, ni fardhu wa kila Muislamu kuisoma tauhidi, lazima. Si jambo la shekhe. Utamiteni vipi imani yako na wewe hujaijua tauhidi? Taalamtu sharra la li sharri bal litawqihi. Muadh anasema watu wamekuwa sana wakitafuta kheri, na mimi nikawa nataka kuijua shari. Baada ya kujua kheri nataka kuijua shari. Lengo la kutaka kujua shari manake ni iweze kuiepuka. Kwa hivyo ukijua kheri manake ushaijua shari, ambayo kwenye kheri haipo manake ni nini? Ni shari hiyo. Kwa hiyo utajiepusha nayo, utaikimbia kwa sababu tayari ushajua kwamba hii sio. Anasema qul ayuha rasul, sema kuambia ewe mjumbe wa Allah, liman tad'uhu, yule ambaye unamlingania unamwita, hadhihi tariqi, hii ndio njia yangu, allati ambayo ad'u nnasa ilaiha, watu nawalingania kwenye njia hiyo ya haki, ala hujjatin wadiha, kwa hoja ambazo ziko wazi wazi. Nalingania kwa hoja, silinganii kichwa mchungu kibubusa, la, kwa hoja ziko wazi. Adu ilaiha, nalingania kwenye njia hiyo, ana mimi, wayadu ilaiha manitabani, na analingania kwenye njia hiyo yule ambaye amenifuata mimi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wahtada bihadiyi, na akaongoka kwa mwongozo wangu mimi. Wastanna bisunnati, na yeye akafuata mwenendo wangu mimi. Istanna bisunnati, akajikubalisha kufuata mwenendo wangu mimi. Wa subhanallah, na ametakasika Allah tabaraka wa taala, amma nusiba ilaihi, kwa yote ambayo amenasibishwa nayo, mimma la yaliqu bijalali, Mambo ambayo hayaendani kabisa na utukufu wake Allah tabaraka wa taala. Au yunafi kamalahu, mambo hayo yanapinga kabisa ukamilifu wake Allah, katakasika kabisa. Usifanye mambo yanayokanusha ukamilifu wake Allah tabaraka kabisa, usiyafanye. Usifanye mambo ambayo hayaendani na utukufu wake Allah, utakuwa na Mungu unamshirikisha, unafanya sivyo. Walastu minal mushrikina billah, na mimi si wale wanaomshirikisha Allah tabaraka wa taala, si miongoni mwa wale ambao wanamshirikisha Allah tabaraka wa taala. Bal ana minal muwahidina lahu subhana, bali mimi ni miongoni mwa wale wanaompwekesha Allah subhanahu wa taala. Bas, na wewe ukisema mimi ni mfuasi wake, lazima ujikubalishe, ufuate utaratibu ambao yeye amekuja nao, nao ni tauhidi isiyokuwa na shirki. Na ili uepuke na shirki, lazima umjue Mola kweli kama alivyofundisha yeye Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Allah anaendelea kusema akituonyesha, jamani, kazi hii ya utume haikuwa kwa Muhammad peke yake, bali kuna watu kabla yake walipewa utume. Na jamani, sura hii, Suratu Yusuf, ni katika sura ambazo ziko kwa zaidi kumliwaza Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, yale mashaka makubwa alikuwa nayo na jamii ya watu wa Maka, ugumu wao na uadui walikuwa wakifanya dhidi yake yeye. Basi Allah anamteremsha sura kama hizi kumliwaza. Wewe wanakufanyia jamaa zako, ami zako, wanakutesa kama hivyo, na mambo mengi wametaka kukuua kwa njaa. Sasa rejea, muangalie mwenzio mtume wa Allah Nabii Yusuf alayhi salatu wasalam, ndugu zake baba mmoja wamemchukua na kwenda kumtupa kisimani kwa sababu tu ya neno la Mungu kwake, hakuna nyingine. Kwa hiyo analiwazwa aliwazike. Na wewe Muislamu leo unafanya kazi kweli kweli ya ukuta yenye kukuta, unaliwazwa uliwazike. La taqnatu min rahmatillah, msikate tamaa na rehema za Allah tabaraka wa taala. Kwa hivyo Allah anamwambia wama arsalna min qablika illa rijalan nuhi ilaihim, na hatukutuma kabla yako wewe Muhammad isipokuwa rijalan, tumetuma watu wanaume. Na hapo ndipo anatoa dalili wana maulama wanasema mitume wote walikuwa ni wanaume, hakuna kwa ushahidi wa aya wanasema wama arsalna min qablika illa rijalan, hatukutuma kabla yako isipokuwa wanaume. Nuhi ilaihim, tulikuwa tukiwafunulia wahi tukueleza, min ahli alqura, tena hao wanaume tuliwatuma ni miongoni mwa watu wa mijini, hawakuwa kando ya mji, ni watu walikuwa katikati ya miji. Afalam yasiru fil ardi, je, hao jamaa zako hao makureishi wanaokupinga hao hawatembei katika ardhi? Fayandhuru kaifa kana aqibatu alladhina min qablihim, ili wajifunze wazingatie namna gani ilikuwa mwisho wale ambao walikuwa kabla yao, yaliyowakuta watembee waone. Wala darul akhirati khair, na jumba la akhira ni bora zaidi lilladhina taqau, wale ambao wamemcha Allah tabaraka wa taala. Afala taqiluna, je, hawana akili wakazingatia hao viumbe? Wama ba'athna min qablika ayuha rasul illa rijalan min albashari, hatukutuma kabla yako mjumbe isipokuwa ni wanaume katika binadamu. La malaika, si malaika, nuhi ilaihim, sisi tumewafungulia wahi wao, kama auhaina ilaika, kama tulifungulia wahi we Muhammad sallama. Min ahli almuduni, hao mitume tuliwatuma kabla yako ni katika watu wa mijini. La min ahli albawadi, si miongoni mwa watu watokao shamba. Fakadhabatuhum umamuhum, watu wao wakawakadhibisha. Faahlaknaha, tukawaangamiza sisi watu hao. Nyumba hizo tukaziangamiza, tukaziteketeza, tukaziangamiza. Afalam yasir haulai almukadhibuna, hawatembei hao wanaokadhibisha, bika kabisa wewe, fil ardhi, katika ardhi. Fayataamalu, ikawa sababu yao kuzingatia, kaifa kanat nihayatul mukadhibina min qablihim, vipi ilikuwa mwisho wa wale wenye kabla ya wao. Fayatabiru bihim, ikawa sababu yao kuzingatia kupitia wao. Hawatembei wakaona wakajifunza wakazingatia kupitia wao. Wama fi daril akhirah minan naimi khairu lilladhina taqaw, alladhina taqu llaha fi dunya, Afala taqiluna anna dhalika khair. Anasema wama fi daril akhira minan naimi khairun, na kile ambacho kipo katika jumba la akhira miongoni mwa neema ni bora zaidi, lilladhina, kwa wale ambao taqullaha, walimwogopa Allah tabaraka wa taala, fi dunia, hapa duniani. Afala taqiluna, hivyo hamzingatii enyi viumbe. Wama fi dari al-akhira minan naimi, wama, na yale yote yalikuwa katika jumba la akhira miongoni mwa neema, khairun, ni bora, lilladhina, kwa wale ambao taqau rabbahu, taqaullaha, walimuogopa Allah tabaraka wa taala, fi dunia, hapa duniani. Afala taqiluna, hivyo nyinyi hamzingatii, anna dhalika khairun, kwamba jambo hilo ni bora zaidi. Fatattaqullaha, ikawa sababu ya kumcha Allah, bimtithali awamirihi, kwa kutekeleza maagizo yake. Wa a'dhamuha al-imanu, na kubwa yake ni sisi kuwa muamini Allah tabaraka wa taala kweli. Wa bijtinabi nawahihi, na kujiepusha na makatazo yake. Wa akbaruha, katika jambo kubwa lao la kujiepusha na makatazo yake, ashiriku billah, ni mimi na wewe kujiepusha na kumshirikisha Allah tabaraka, ni jambo zito sana, na ndio maana tunaripitishiwa inakuwa repeated kila mwaka Ramadhani, katika mambo ambayo sisi tunatakiwa tujifunze. Ramadhani inakuja kukusunza wewe kuondokana na shiriki, kwa sababu inarekebisha kwenye moyo. Moyo ndio wenye shiriki, itikadi kwenye moyo ndio inajenga shiriki kwako. Kwa hiyo unatengenezwa mtambue Mola ukubwa wake, walitukabiru Allah ala ma hadakum, ili nyinyi mumtukuze Mola kwamba yeye ndio mkubwa kuliko chochote kile, muondokane na shiriki. Ramadhani ni miongoni mwa mwalimu mkubwa kweli kweli wa wewe kukutakasa kuwa safi Ramadhani. Lakini unajielewa hilo, unalifahamu hilo, na unachukua hatua, kwa sababu ni mwezi wa dua, ni mwezi wa maombi. Je, unashughulika na kumwomba Allah kuondoshea matatizo ulikuwa nayo ambayo yanazuia imani ya kweli kwako, yanakuingiza kwenye shirki, hatimaye kifo ingie motoni? Walijua hilo Muislamu, kwa juhudi. Kazi kwako Muislamu. Bali insanu nafsihi basira, mwanadamu anajielewa, anajifahamu yukoje, anajua. Kwa hiyo wewe chukua hatua, jielewe una tatizo gani kwenye moyo wako ambayo ni hatari, itakutia kwenye maangamivu. Chukua muda, chukua nafasi. Thalathu muhlikatu wa thalathu munjiyatu. Mtume anasema matatu yanaokoa, yanaangamiza, matatu yanaokoa. Yanayoangamiza, jambo la kwanza katika yale ambayo yanakuteketeza na kuangamiza wewe, fashuhu shadide, uchoyo, bakhili mkubwa uliopita mpaka, na asili yake kwa Mungu. Moyo wako hamjui Mungu, haujui thamani ya Mungu, moyo hamjui, ndio maana ukafanya mambo hayo. Anayemjua Mungu hawezi kuwa bakhili kwa Mungu, kwa bakhili kwa Mungu wewe, basi Mungu mtambue. Tuna mchoyo kupita kiasi, mpaka hata wakati mwingine haki zako za msingi ambazo ukifanya unapata thawabu hufanyi. Watoto wanapata tabu na baba uwezo anao, wakezo wanapata tabu uwezo unao, mashaka yamekuelemea nyumbani kwako uwezo unao, umebakhilisha, tumeweka tumehifadhi tu, hatari. Imani kwako iko mbali sana, Mungu hayupo kwenye nafasi yako, yuko mbali kabisa, hiyo hatari. Jambo la pili linaloangamiza, wa hawau mutaba, matamanio yanayotiiwa. Ramadhani ndio mwalimu mkuu wa kuondosha hawa, kwa sababu anatibu kwenye moyo. Kuna shahwa na hawa. Shahwa ni yale matashi ya kimwili wewe, lakini hawa ni matashi ya kiakili. Akili yako inaabudiwa na matamanio, kwa maana ya kwamba unahukumu mambo bila kufuata utaratibu. Unaangalia unachokipenda wewe, unachokitaka wewe, unaangalia faida yako wewe, uangalie Mungu anataka nini. Hilo ndio tatizo. Hawa hiyo haitakiwi. Unaangalia maslahi yako wewe, unalinda heshima yako wewe, unalinda utu wako wewe, umtazami Allah. Unalipuka kwa sababu tu wewe, lakini si kwa ajili ya Allah. Hawa mutaba, hatari, inaangamiza. Ijabu almari binafsihi, mtu kujiona yeye bora kuliko mwingine, na hii inazalishwa na kibri, kujiona wewe ndo wewe. Innal insana La yatgha an ra'ahu istaghna, mwanadamu wa as wa jeuri, anapojiona kama yeye hakuna mwingine kama yeye, tatizo hilo. Kwa hiyo kujiona wewe ni bora kuliko mwenzako ni kosa kubwa na ni hatari, inakuangamiza hiyo Uislamu. Turudi kwenye maandiko sahihi, turudi kwenye maelekezo ambayo Allah ametufanya sisi tufanye ili tuweze kufanikiwa katika maisha haya. Allah anaendelea kusema hatta idha staiasa rusulu, mitume wa Allah ambao tumewatuma kabla yako na wewe, miongoni mwa mambo waliowakuta kwa sababu ya ugumu wa watu, kadiri wakilinganiwa na kielekezwa wanakuwa ni wagumu, hawaamini. Sasa Allah anasema mitume hao wamefanya kazi yao, waumini wafuasi hawasikii, hawataki kutii. Wakaambiwa, jamani nyie, adhabu ya Mungu itakushuka kwetu, turudi kwa Allah, kama paliposema afa aminu an ta'tiyahum ghashi'atun min adhabillah au ta'tiyahum as-sa'a baghtatan wa hum la yash'uruna. Kuna adhabu zitakuja duniani na kuna adhabu tusubiri akhera. Sasa hapa duniani mitume wanapowaeleza watu, kwa sababu kazi yao ni bashiran wa nadhira, kutabiria, kuwabashiria mema wakijadi kutii na kuwaonya wakiwa waasi. Kwa hiyo wamewaonya, jamani nyie, tutahadhari na adhabu ya Allah itashuka wakati wote, turudi kwa Mungu. Watu hawaamini, wanasema kama kweli basi tusubiri tuone adhabu ije, ije adhabu ya Mungu, sitaisubiri ije. Sasa Allah tabaraka wa taala hana pupa, hana haraka. Wewe uko kiganjani mwake, uko katika miliki yake, utakimbilia wapi? Kwa hivyo huwa anakupururia na kuachiachia, na wewe ukajiamini kwamba mimi ndio nimeshinda, hakuna adhabu. Wakati gani Allah analeta adhabu sasa? Anasema hatta idha staiasa rusulu, mpaka pale ambapo wale mitume wameshakata tamaa, wadhannu annahum qad kudhibu, na wakadhania. Nani? Tafsiri ya kwanza, wakadhania wale makafiri wameshadanganywa. Maana mitume wamewaahidi kwamba itakuja adhabu, adhabu haijafika mpaka muda huo. Kwa hiyo mitume wakakata tamaa juu ya mazingira ambayo wanayo, lakini na wale makafiri wakadhania kwamba wameshadanganywa na hawa mitume, adhabu hakuna, uongo. Wakati mitume wakiwa katika mazingira hayo ya dhiki na tabu na jamii yao kuwakadhibisha, hapo sasa jaahum nasuruna, inawajia kwao nusura yetu, fanujia man nasha, anaokolewa yule tumtakaye, si kwa kumpendelea hata kidogo. Man nasha, Allah anadhihirisha kwamba yeye ndio mwenye mamlaka ya mwisho. Wewe huna hiari, la haula wala quwwata bika illa billah. Wewe huna nguvu ya jambo kulifanya ukafanya, wala huna ujanja isipokuwa Allah akupe nguvu, Allah akupe ujanja, basi ndio wanujia fanujia man nasha, tunamuokoa, anaokolewa tunayemtaka, yule ambaye Allah amempa akili, amempa moyo, amempa mashikio, kampa macho, alafu kwa macho akaweza kuangalia, kwa masikio akaweza kusikia, kwa moyo akaweza kufikiri. Walaqad dhara'na lijahannama kathiran min al-ins wal jinn lahum qulubun la yafqahuna biha walahum a'yunun la yubsiruna biha walahum adhanun la yasma'una biha ulaika kal an'am bal hum adallu. Tumeijaza jahannama kweli kweli, tumeishindilia sasa miongoni mwa wengi miongoni mwa binadamu na majini. Kwa nini? Allah amewaruzuku mioyo, hawazingatii kwa mioyo hiyo, hawatafakari kwa mioyo hiyo. Amewapa masikio, hawasikii kwa masikio yao. Kawapa macho, hawaoni kwa macho hayo. Kwa ajili hiyo wamekuwa kama wanyama, au wao ni wamepotea kuliko wanyama. Wanyama wana afadhali, lakini binadamu kapotea kuliko mnyama. Kwa hivyo man nasha, aliyetumia vizuri neema hizi, Allah kwa neema hizo kamuongoza, kampa hidayah.
Na hawa ni mitume wa Allah na wale waumini ambao wameamini. Wala yuraddu ba'suna anil qaumil mujrimina, na wala adhabu yetu hairejeshwi. Ikihukumiwa kwamba ifike pahala kwa watu, basi hairejeshi adhabu yetu kwa watu wote waovu, hairejeshwi, mtaadhibiwa tu. Tafsiri ya kwanza ni hiyo. Tafsiri ya pili, hatta idha stayasa rusulu wa dhannu, mitume wenyewe wakadhania hao mitume annahum qad kudhibu, kwamba wao wakayakinisha mitume kwamba wameshakadhibishwa na hawa wafuasi, washawapinga, hawataki tena. Hapo sasa jaahum nasruna, hujiwa na nusura yetu, fanujia man nasha wala yuraddu ba'suna anil qaumi almujrimina, wala hairejeshi adhabu yetu sisi kwa watu wote waliokuwa waovu. Anasema haulai rusul alladhina nursiluhum, wale mitume ambao tumewapa ujumbe, numhil adaahum, tunawapururia na kuwapa muda wale maadui zao, wala nuajilhum aluquba, hatuwaharakishi wao adhabu, istidrajan lahum, tunafanya haya kuwapururia, kuwapa hapa muda wao, hata idha taakhara ihlakum, mpaka pale inapochelewa kuangamizwa kwao, wayaisa rusulu, na wakakata tamaa mitume, min hilakihim, kuangamia kwao, jamaa wale hawaangamii tena. Wadhanna alkufaru, na wakadhania wale makafiri, ana rusulahum, kama mitume wao, kad kadhabuhum, wamewasemea uongo, fima waaduhum bihi, yale walioahidi wao, min aliqabi, miongoni mwa adhabu, lilmukadhibina, kwa wale waongo. Mbona walituahidi kwamba sisi tutaadhibiwa, mbona adhabu haijaja? Kwa hiyo makafiri wao wakayakinisha, wakadhania kwamba hawa mitume wamewadanganya ile ahadi walioahidi ya kuadhibiwa wale watu waongo. Wa inja'il mu'minina, kuokoa waumini. Kwa na hili swala lipo tena hapo sasa, jaa nasruna, itakuja nusura yetu, lirusuluna, kwa mitume wetu, wanujia arrusulu, wataokolewa mitume, walmu'minuna na waumini, min alihlaki alwaqi, kutokana na ile adhabu iliyotokea, ala almukadhibina, kwa wale waliokadhibisha. Kwa hiyo adhabu inakuja, lakini wale waja wema na mitume wanaokolewa, kama Nabii Nuhu, adhabu imekuja japo ilikuwa wanaona ishachelewa, wanamfanyia maskhara Nabii Nuhu huko na huko, wanamfanyia uchale, wala anawaachia tu waendelee kufanya maasi tu, wakichukuliwa wanachukuliwa barabara. Naam, Allah alileta ihlaki, dunia yote ikajaa maji, hapana pa kwenda, wakafa maji katika mazingira magumu. Adhabu ile hakuna kuirejesha. Allah anasema wala yuraddu ba'suna anil qaumil mujrimin, adhabu yetu ikihukumiwa hakuna wa kurejesha. Waislamu, Allah akisema sasa jamii ya watu wa Zanzibar hawasikii tena, na wapelekea adhabu, hakuna wa kuzuia, hakuna wa kuzuia. Dua unaiomba wewe ikiwa bado haijahukumiwa adhabu ile, yawezekana isihukumiwe, lakini ikishahukumiwa kwamba ikufike, mkae usiku wote muombeni, itakukuteni adhabu hiyo. Tutahadhari na ghadhabu za Allah Subhanahu. Tumefikia pabaya Waislamu, hasa hapa visiwani, tunaelekea sehemu mbaya, tutailikishwa wakati wote. Mungu atunusuru Waislamu. Madhambi ya kina kaumu Loti yamejaa, madhambi ya watu wote waliopita huko nyuma huko yamejaa sasa hivi. Riba, rushwa, kamari zote, ulevi wa aina zote, ulevi wa maji, ulevi wa unga umejaa. Ngono za watoto wadogo zimejaa, ngono kwa wanaume kufanyiwa wanaume zimejaa. Hatari Waislamu, zina ya fawahisha asiyogopa mtu kitu inafanyika waziwazi. Sisi tunaona Muislamu kama hili alikumi, ukalifurahia, hujalichukia, huna nguvu lakini hujalichukia, unalipenda aliwepo. Kwa nini sasa unalipenda? Unajisikia raha kuyaona hayo, na wakati mwingine unatoa nguvu kwa mambo hayo yawe, japo kwa ufanye wewe, lakini unatoa nguvu. Muislamu, adhabu itakapokuja, wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina dhalamu minkum khassa, iogopeni jamani adhabu ambayo haitowasibu waliodhulumu tu. Sote Tutaingizwa katika hilo. Hesabu ni kwa nani? Kwa Allah tabaraka wa taala. Lakini imetukumba sisi sote kututahadhari Waislamu. Kwa hivyo kila mmoja kwa nafasi yake, pale ambapo yeye Allah amempa taufiki anaweza, basi alinganie kuondosha maovu haya. Mkuu wa nyumba nyumbani kwako, jitahidi na nyumba yako. Mkuu wa eneo lile, jitahidi kazi hii uifanye, itakuwa nusura kwa Allah kwetu sisi. Lakini tukaachia tukatazama, tusubiri adhabu ikija, hakuna kuirejesha Uislamu. Hilo tulitambue, halina mjadala hata kidogo. Wanujia ar-rusul wal mu'minuna min ilaki alwaqi, kutokana na adhabu iliyokuwepo ala almukadhibina, kwa waongo. Wala yuraddu adhabuna anil qaumi almujrimina, hairejeshi adhabu yetu kwa watu waovu. Almujrimina, kwa watu waovu. Indama nunziluhu bihim, pale tunapoteremsha adhabu hiyo, haibaki, hairejeshi, itabakia tu kwao. Allah anasema katika aya hii akimaliza kufunga sura hii, laqad kana fi qasasihim ibratun liulil albabi, na imekuwa katika simulizi zao, visa vyao, hao waja wema mitume wa Allah na wengineo, ibratun liulil albabi, ni mazingatio, ni mazingatio jamani. Zinga, tunajua maana kuzinga, hasa katika ile lahaja ya Kipemba, zinga alafu tia, zinga, tafuta. Ukipata sasa usikiache, kichukua kidhibiti. Kwa hivyo ni mazingatio, lazima mimi na wewe to take this lesson, tuchukue mafunzo haya na tuyafanyie kazi, tuokoke na haya ambayo tunaambiwa. Lakini nani mwenye kuzingatia? Liulil albab, kwa wale wenye akili za kutafakari, kwa wenye muono, anayetafakari akajua nilikuwaje, nikoje na wapi nakwenda, huyu ataweza kujielewa na akabadilika. Liulil albab, sio akili za kuazima, akili iliyokuwa haijachanganywa, akili ambayo haijaharibiwa, akili ambazo zimeshanyweshwa zikapewa mambo yaliyokuwa sio, mkapewa taaluma ambayo sio, mmeshiba, wakati ukiambiwa usikii kitu, unaona kama unadanganywa tu. Jamani, tuzingatie, ukiambiwa unajiongeza. Wama ma kana haditha yuftara, haikuwa jamani, hizi stories zinazoambiwa kwenye Qur'ani ni mazungumzo yaliyobuniwa na kuzushwa tu, la walakin tasdiqa alladhi baina yadayhi, isipokuwa ni uthibitisho unaothibitisha mbele yake, nyuma yake Mtume Muhammad sallama kwamba yeye ni mtume wa Allah. Kwa hivyo anathibitishiwa kwamba ni mtume kwa yaliyopita, kwa waliokuwa nyuma yake, waliofanya ndio anayafanya yeye, ujumbe ni huo huo mmoja. Kwa hivyo ni uthibitisho kwake yeye Muhammad sallama kwamba hii Qur'an maneno ya Allah na wewe ni mtume wa kweli wa Allah tabaraka wa taala. Ni uthibitisho baina yake Mtume Muhammad sallama kwamba yeye ni mtume wa kweli na alichokuonyesha ni cha kweli. Wa tafsila kulli shay'in, na ni upambanuzi wa kila kitu. Wa hudan, na ni mwongozo. Ni mwongozo jamani, ni mwongozo kwa aliyetanzwa, kwa aliyesibiwa, kwa aliyefikwa na matatizo, ni mwongozo, anapata pa kutokea. Wa rahma, na ni kinga kwa mtu ambaye hajasibiwa bado, anapata kinga. Qur'an rahma, Qur'an huda. Lakini haya yote ni kwa nani? Liqaumi yu'minuna. Huda wa rahma, ni lazima mtu awe na sifa imani, ndipo anapoweza kufanikiwa na mwongozo huu. Kama imani hakuna, mtihani. Lazima uwe mwenye imani kweli kweli. Laqad kana fi qasasi rusuli, na ilikuwa katika masimulizi ya mitume, wa qasasi umamim, na masimulizi ya nyumati zao, wa fi qisati Yusufa wa ikhwati, kisa Nabii Yusuf na ndugu zake, mau'idhatan, ni mawaidha tosha, yataidhu biha ashabul uquli salima, wanawaidhika hapo wale wenye akili salama, akili ambazo hazina mvinyo, akili ambazo hazijazugwa. Kama akili iliyolewa, wana ulevi jamani, si lazima ulevi ulewe pombe hii hizi tunazozifahamu zikiwa konyagi za kienyeji hizi, si lazima hiyo. Ulevi wa dunia pia ni ulevi.
Kiwa unapenda dunia kupita kiasi, ulevyo, si rahisi kuweza kuzingatia. Wenye akili salama. Ma kana alquranu almustamil ala dhalika, haikuwa Qur'an ambayo imejumuisha hayo, kalaman mukhtalaqan, kwamba ni maneno ambayo yamezushwa tu, ya uzushi tu, la makdhuba, ni ya uongo, ala Allah, kwa Allah. Walakin kana tasdiqan lilkutubi samawiyya almunazzala min indillahi, imekuwa inathibitisha vitabu ambavyo vimeteremshwa, vitabu vya mbinguni ambavyo vimeteremshwa min indillahi, kutoka kwa Allah tabaraka wa taala. Wa tafsila likulli ma yuhtaju ila tafsili, na upambanuzi kila ambalo linahitaji kupambanuliwa, min alahkami wa sharai, miongoni mwa hukumu na sheria, wa irshadan, na ni mwongozo likuli khairi, kwenye kila khairi, wa rahma liqaumin yu'minuna bi, na ni rehma kwa watu wenye kuamini Qur'ani. Fahumul ladhina yantafiuna bima fihi, na ni wale ambao wanaonufaika na yale kwa ndani ya Qur'ani tukufu. Min fawaidi alayat, faida za aya hizi, anasema ya kwanza, anna da'iya la yamliku tasrifa qulubi alibadi, la yamliku tasrifa qulubi alibadi wa hamliha ala ta'at, wa anna akthar alkhalqi laysu min ahli alhidayah. Anasema tunajifunza kwamba anna da'iya, kwamba yule mlinganiaji hamiliki kuzigeuza nyoyo za waja na kuzipeleka kwenye utiifu, hana umiliki nguvu hiyo, yeye hana uwezo, hana. Wa anna akthara alkhalqi laysu min ahli alhidayah, na kwamba miongoni mwa wengi binadamu si watu wako katika hidayah, yani wengi viumbe hawajaongoka, wengi wana tabia ya ushirikina. Faida nyingine, dhammu almu'ridina an ayati llahi alkauniya, kuwa laumu wale ambao wanaopuuza aya za Allah za kilimwengu, wa dalaili tauhidi, dalili za kupekesha yeye, almabthutha, ambazo zimeenezwa fi safahati alkauni, katika maeneo ya ulimwengu. Tunaonyeshwa analaumiwa yule anayepuuza, anajitia katika ilaki, kwa sababu yeye mwenyewe anatakiwa afate, kawekewa na mwongozo ili apate kwa kuongoka, lakini yeye anapuuza, analaumiwa. Faida nyingine ya tatu na ya mwisho, anasema shamilat hadhihi alaya, ay shamilat hadhihi alaya qul hadhihi sabili, sema hii ndio njia yangu. Dhikru baadhi arkani ad-da'wa, imetaja baadhi ya nguzo za dawa. Wa minha wujudu manhaji, na katika nguzo za dawa ni kuwepo ile manhaji. Unatumia manhaji gani? Dawa lazima ina manhaji. Kwa hapa pia tumeonyesha miongoni mwa misingi ya dawa, dai lazima kuna misingi. Miongoni mwa misingi hiyo ni kuwepo kwa manhaji ambayo wewe ndio inakuongoza kufanya dawa. Na manhaji sisi Waislamu ni manhaji ya Al-Qur'an wa Sunna, ndio manhaji yetu, hakuna zaidi ya hiyo. Ud'u ila Allah, linganieni kwenda kwa Allah. Ad'u ila Allah, na lingania kwenda kwa Allah tabarak wa taala. Wa yaqumu almanhaju ala alilmi, na pia manhaji inasimama kwenye nini? Kwenye misingi ya elimu. Dai lazima awe na maarifa kwa anachokilingania, awe na kijua. Ala basira wujudu daia, kuwepo mlinganiaji. Kwanza manhaji, halafu na manhaji yenyewe iko katika misingi ya taaluma, lakini pia kuwepo mlinganiaji, ndo ad'u ana, ndo mlinganiaji huyo. Wujudu mad'uina, na kuwepo wale ambao wanaolinganiwa, ndo ad'u unaita na namuita wale wanaolinganiwa, wale ndio maduina, wanaolinganiwa. Kwa hiyo wapo hao. Wamanittaba'ani, dai si peke yake Mtume sallallahu alayhi, na yote ambaye anafanya nini, anamfuata Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hivyo hapa ametufungia kwamba lazima tufanye juhudi, na wewe Muislamu ili ufanikiwe lazima una juhudi. Kwanza juhudi ya nafsi yako na juhudi kwa watu wengine. Juhudi hii ina misingi yake. Misingi hiyo ni kuwepo manhaji, na manhaji hii mlinganiaji lazima awepo na awe na maarifa kwa ile ambacho anakilingania.
Ajue anayemlingania yukoje, mazingira yake yakoje, na yeye mwenyewe atumie uslubu gani kuweza kumlingania yule bwana, hilo alijue. Ni katika manhaj ambazo zinaelezwa katika aya hii kwenye suratu Yusuf katika sehemu ya mwisho mwisho hii. Ndugu zangu Waislamu, miongoni mwa sura ambazo mimi nasema yatupasa mimi na wewe tusome na tuzingatie sana ni Qur'ani yote, lakini katika suratu Yusuf ni muhimu sana Waislamu tukaitazama sana sana sana. Tawala zote ziko humu. Namna gani tusimame majukumu yetu kiutawala, namna gani tutafanikiwa. Hali iliyokuwa jamii ambayo Yusuf anailingania ni sawa sawa na hali yetu ya leo. Watu majina mazuri, lakini muflis, washirikina wakubwa, wazinzi wakubwa, wanyang'anyi wakubwa, waonevu wakubwa. Bwana ndo bwana, mdogo ndio mdogo. Ndo maisha ambayo Yusuf aliyakumba alikuwa nayo katika kipindi hicho. Husna zimetawala, choyo zimetawala, ubakhili umetawala, maisha hayaendi, uchumi ulikuwa mgumu sana. Yusuf akaingia akatatua matatizo haya, mambo yakawa mazuri kwa kweli, uchumi ukawa mzuri sana, watu wakafaidika, wakamwona mtu muhimu sana, utawala wa Kiislamu ukasimama. Na sisi tunapaswa kuiga sana mambo haya. Ndugu zangu waumini, nikwambieni kwamba inshallah taala leo siku ya Jumanne, Ramadhani hii itakuwa ndo mwisho wa darasa yetu biidhnillahi tabaraka wa taala. Tutaonana tena baada ya Ramadhani na baada ya sita katika siku za kawaida inshallah taala. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum subhanaka allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayka wa sallallahu wa baraka ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Jazakumullahu khair.